Bwana Yesu asifiwe. Napenda kuwakaribisha tena katika kipindi kizuri cha kuyachunguza maandiko. Na leo kama hivyo mwendelezo wetu wa kuangalia amri na amri moja baada ya nyingine mpaka zile 10. Basi leo tunaenda kuangalia amri ya tatu kama ambavyo tulivyoacha amri ya pili na tunavyoingia amri ya tatu, ndivyo tutakavyoenda kuangalia pia amri ya nne kwa ajili ya kuchunguza zaidi na kuweza kujua mapenzi ya Mungu katika maisha yetu. Kwa leo tunaenda kuangalia amri ya tatu ambayo inasema katika kitabu cha Kutoka 20 na ule mstari wa 7. Neno la Mungu linasema, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu aitaje jina lake bure. Neno la Mungu linasema amri ya tatu, usilitaje jina la Bwana wako bure. Anasema tena, mtu atakayetaja jina lake bure, huyo mtu hatakuwa hanayo hatia mbele za Mungu. Kwa hivyo atakuwa ametenda dhambi. Kuna mwingine anaweza kaniuliza, nitajuaje kama nimetaja bure jina la Bwana Mungu wangu? Hebu tuende kwenye kitabu cha Mathayo. Mathayo 5. Mathayo 5. Mathayo 5 na ule mstari wa 33 mpaka 37. Biblia Takatifu inasema neno la Mungu, tena mmesikia watu wa kale walivyoambiwa, usiape uongo, ila mtimizieni Bwana viapo vyako, mtimizie Bwana viapo vyako. Lakini mimi nawaambia, usiape kabisa hata kwa mbingu, kwa maana ndicho kiti cha enzi cha Mungu, wala kwa nchi, kwa maana ndipo pa kuwekea miguu yake, wala kwa Yerusalemu, kwa maana ndiyo mji wa mfalme mkuu. Wala usiape kwa kichwa chako, maana hauwezi kufanya unywele mmoja kuwa mweupe au mweusi. Bali maneno yenu yawe ndiyo, ndiyo, sio, sio, kwa kuwa yazidio hayo yatoka kwa yule mwovu. Rafiki yangu na ndugu yangu, katika mazingira tunayoishi, mara nyingi tumekuwa tukitaja jina la Bwana katika mazingira yasiyo sahihi. Kuna wakati unaweza kupigiwa simu au ukawa unamshuhudia mtu kitu fulani, anakuambia sema kweli, unajikuta unasema haki ya Mungu. Hiyo ni kosa mbele za Mungu. Anasema unapomwambia mtu kitu, sema ndiyo na iwe ndiyo, au hapana na iwe hapana. Lakini ukiendelea zaidi ya hapo, maneno mengine yanatoka kwa yule mwovu. Kwa jina la Bwana ni takatifu sana, lenye kuheshimiwa na kuogopwa. Hivyo kila mmoja anapaswa amheshimu Mungu kwa kutetemeka na kuogopa, maana jina lake takatifu ni lenye nguvu na heshima kubwa sana kama yeye jinsi alivyo. Hebu tuangalie pia kitabu cha Wafalme wa Kwanza, na Wafalme wa Kwanza 19 na lile fungu la 11 mpaka 13. Wafalme wa Kwanza 19, 11 mpaka 13. Neno la Mungu linasema, akasema, toka usimame mlimani mbele za Bwana. Na tazama, Bwana akapita, upepo mwingi wa nguvu ukaipasua milima, ukaivunjavunja miamba mbele za Bwana. Lakini Bwana hakuwamo katika upepo ule. Na baada ya upepo matetemeko la nchi, lakini Bwana hakuwamo katika lile tetemeko la nchi. Na baada ya tetemeko la nchi kukawa na moto, lakini Bwana hakuwamo katika moto ule. Na baada ya moto sauti ndogo tulivu. Ikawa Eliya aliposikia, alijifunika uso wake katika mavazi yake, akatoka akasimama mlangoni mwa pango. Na tazama, sauti ikamjia kusema, unafanya nini hapa Eliya? Huyu ni nabii, nabii mkuu aliyesimama katika zama zake.
Kwa nguvu kubwa ya Mungu, na alitenda miujiza mikubwa sana. Alitetea jina la Bwana na hatimaye Bwana akashinda. Tunaona naye aliposikia sauti ya Mungu ikimjia, Eliya alijifunika uso kwa mavazi yake. Alitambua Bwana ni mtakatifu, ni mkuu na mwenye nguvu, hivyo aliogopa. Nani aliyekwambia jina la Mungu lichezee? Utaje bure, kwa mzaa, kwa dhiaka. Nataka nikwambie rafiki yangu, Mungu ni Mungu wa kuogopwa. Tuende katika kitabu kingine cha Ayubu 40 mstari wa 6 mpaka wa 9. Mstari wa kwanza mpaka wa 6, 40, Ayubu. Neno la Mungu. Bwana anasema nini katika Ayubu 40? Hapa kitabu cha Ayubu kinamzungumzia mtu mmoja anaitwa Ayubu ambaye alikuwa ni mkamilifu mbele za Mungu. Lakini naye katika mambo yake alijikuta anatafuta utakatifu wake. Lakini Bwana katika mstari wa kwanza, Bwana akafululiza kumjibu Ayubu na kusema, je, mwenye hoja atashindana na Mwenyezi? Je, mwenye hoja atashindana na Mwenyezi? Mwenye kujadiliana na Mungu na ajibu yeye. Ndipo Ayubu akamjibu Mungu na kusema, tazama, mimi si kitu kabisa, nikujibu nini? Naweka mkono wangu kinywani pangu. Nimenena mara moja, nami nitajibu. Naam, nimenena mara mbili, lakini sitaendelea zaidi. Ndipo Bwana akamjibu Ayubu katika upepo wa kisulisuli na kusema, jifunge viuno kama mwanaume, mimi nitakuuliza neno nawe uniambie. Kwa hiyo hata Ayubu alikuwa amjui Mungu vizuri, alikuwa anamtegemea na kumtumaini, lakini alikuwa hajawahi kumuona. Siku Mungu wakati anamjibu katika upepo na kwa sauti yake tulivu na takatifu, Ayubu alijionea huruma na akajiona afai mbele za Mungu, mpaka akaamua kuweka mikono yake katika mdomo wake asimjibu Mungu. Rafiki yangu, mimi na wewe huenda tuje kumuona Mungu. Tumemsikia habari zake, tumeona matendo yake makubwa katika uumbaji, katika mito, bahari, milima, ndege angani na wanyama. Hiyo ni habari ya kwamba Mungu katenda vyote, nasi tunapaswa kumwabudu katika roho na kweli. Tusicheze jina lake. Malaika wa Mungu wanaposikia jina la Mungu likitajwa, wanaanguka chini kifudifudi na kumwabudu. Wewe ni nani? Mdhambi, mnyonge, mdhaifu. Unaposikia jina la Mungu unafanya nini? Geuka leo. Jina la Mungu ni takatifu, la kuogopwa, kama neno la Mungu linavyosema katika kitabu cha Kutoka 15 na mstari wa 11. Neno la Mungu linasema nini? Kutoka 15 na ule mstari wa 11. He Bwana, katika miungu ni nani aliye kama wewe? Ni nani aliye kama wewe, mtukufu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa zako, mfanya maajabu? Musa anamshuhudia Mungu kwamba ni nani aliye kama wewe, kwamba wewe ni mwenye kuogopwa katika utukufu, katika utakatifu. Hivyo Mungu ni mwenye kuogopwa na mwenye kuabudiwa. Kitabu cha Zaburi 111 nacho pia kinamshuhudia Mungu na ule mstari wa 9. Zaburi 111 na ule mstari wa 9. Neno la Mungu linasema nini? 11 na ule mstari wa 9. Neno la Mungu linasema, Amewapelekea watu wake ukombozi. Ameamuru agano lake liwe la milele. Jina lake ni takatifu na la kuogopwa. Huyu Bwana amepeleka rehema zake na utukufu wake na ukombozi mbele za watu wake, lakini bado Zaburi anasema jina lake ni la kuogopwa. Hivyo tunapomtafuta Mungu, tunapomtegemea Mungu, tunapomlilia, lazima pia jina lake takatifu liwe la kuogopwa na kutetemeka. Hata mashetani wanaamini mbele zake na kutetemeka, maana Mungu ni mkuu. Leo rafiki yangu na mpendwa wangu, badili mtazamo wako, muone Mungu katika hali ya heshima kubwa sana na mwenye kuheshimika na kuogopwa. Mungu akubariki, abariki kila juhudi zako unapozidi kuchunguza maandiko haya.